Tunaanza sasa na Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, dakika 10.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nitumie nafasi hii kunipa fursa na mimi naomba nichangie. Kwanza niseme naunga mkono hoja. La pili ni washukuru waheshimiwa wabunge kwa ushauri waliotupa upande wa serikali, na nataka tu niwahakikishie kwamba kwa wabunge kusema wazi mawazo yao inatusaidia sisi upande wa serikali kuweza kutambua na kuelewa kwamba kwenye planning zetu tunatakiwa kuchukua hatua zipi za muda mfupi na za muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli kwamba hatujitoshelezi kwenye mafuta ya kula, lakini ni ukweli kwamba upandaji wa bei ya mafuta ya kula unasababishwa na mambo makubwa mawili. Yapo yaliyopo ndani ya uwezo wetu na yapo ambayo yapo nje ya uwezo wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama nchi tunatumia wastani wa tani 650,000 kwa mwaka ya mafuta ya kula. Uwezo wetu wa uzalishaji ni wastani usiozidi tani 250,000 mpaka 300,000. 70% ya haya mafuta tunayozalisha yanatokana na mafuta ya alizeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, linapotokea tatizo duniani kama lililotokea la COVID, linalotokea la Ukraine, upande mmoja ni balaa, lakini upande mwingine ni fundisho ambalo sisi kama taifa na Watanzania linatufundisha, kwa sababu hapa tulipo ni maamuzi tuliyoyafanya kama taifa miaka ya 90 tulipoamua kuacha kuprotect sekta yetu binafsi na kuprotect viwanda vyetu. It was a policy na ilifanywa na Watanzania wote, na sheria zingine zilipita ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo baada ya matatizo ya COVID nchi inajadili kwa nini hatuna mafuta ya kula. Baada ya matatizo ya Ukraine nchi inajadili kwa nini hatuna mbolea. Kama tumeamua kama nchi kutubu, kurudi kwenye misingi, let us take a responsibility as a country. Isiwe kuinyoshea kidole serikali, isiwe kuinyoshea kidole serikali. Serikali ilitekeleza maamuzi yaliyopitishwa na bunge hili hili na sheria zilipitishwa humu humu ndani. Tuliamua kuenda kwenye mfumo wa uholela, tukaua mambo yetu ya msingi kama nchi. Serikali ya awamu ya sita inachukua hatua gani? Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachukua two policy direction ambazo tunafanya Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha. Cha kwanza, mwaka huu tumefanya pilot ya kugawa mbegu kwa mikoa mitatu, tumegawa kwa ruzuku. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme na sisi tuwe wa kweli, kwa sababu siku ya mwisho we will all die, tutaenda kuhukumiwa kwa Mungu. Dhana ya kufikiri serikali haina jukumu la kulinda sekta binafsi kwa kuprotect viwanda vyake vya msingi ni dhana potofu, kwa sababu sasa hivi all over the country kutokulinda viwanda vyetu. Serikali ya awamu ya sita imeamua kuprotect, na serikali ya awamu ya tano ilianza. Tumeprotect sekta ya sukari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, 2025 tutajitosheleza. Na serikali sasa hivi kuhusu viwanda vidogo vidogo vya sukari tunafanya nini? Wizara kupitia bodi yetu ya sukari kwa kushirikiana na TEMDO tunatengeneza prototype small industries za kuprocess metric tons 10 kwa siku ya miwa ambayo itatupatia tani 24 kwa mwezi ili tuweze na anayegharamia ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi hii inafanywa na TEMDO, na tutatengeneza hivi viwanda vidogo, tutawagawia wakulima ili AMCOS katika ngazi za chini waweze kuprocess sukari.
Tunafanya nini kwenye mafuta ya kula? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumegawa mbegu tani 3,000. Na mwaka huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mkipitisha bajeti ya Wizara ya Kilimo, tutagawa certified seed tani 5,000 kwa ruzuku kwa wakulima. Lakini kugawa mbegu peke yake hakutoshelezi, lazima viwanda viwe competitive. Tumejadiliana na Wizara ya Fedha, tunachukua hatua za kikodi ili kuvilinda viwanda vyetu vya ndani ili viweze kuzalisha mafuta ya alizeti na siku ya mwisho yaende sokoni. Hatutomaliza tatizo la kujitosheleza mafuta kwa mwaka mmoja, lakini kwa uwezo wa Mungu ndani ya miaka 3 tutajitosheleza na tutakuwa na mafuta ya kutosha ya alizeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wameongelea sana sana swala la mafuta ya kula. Hatua ya pili tunachukua kwenye palm oil. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwa mama ntilie hakaangi vitumbua kwa kutumia mafuta ya alizeti, anatumia mafuta ya mchikichi. Ukienda kwa mama ntilie anatumia mafuta ya mchikichi. Sisi kama serikali, hatua tunayochukua wakati tuna develop kwa muda mfupi mafuta ya alizeti, long term tunaenda kwenye palm. Tumeanza kuwapa wawekezaji wakubwa maeneo makubwa kwa ajili ya kulima mchikichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mrefu mchikichi, na lazima tuelewe kuna kitu kinachoitwa economies of scale. Mchikichi hauwezi kuwa profitable kwa kulima heka moja halafu tukadhani kwamba yule muha wa Kigoma anayekrashi mchikichi na kuzungusha kwenye pipa, siku ya mwisho yale mafuta yataweza kuwa competitive sokoni. Tunachukua hatua gani? Tumepata wawekezaji wakubwa ambao tunawapa 10,000 hectares. Moja tunampa Bakhresa hekta 10,000 downstream ya Rufiji kwa ajili ya kuweka michikichi. Tutadevelop pembeni yake small scale farmers, yeye ndio atakayenunua na kucrush. Ndiko kote duniani wanavyofanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Kigoma tumegawa michikichi. Serikali inachukua hatua gani? Tutaweka viwanda vidogo katika eneo la Kigoma Manispaa ili miche tuliogawa mwaka jana na mwaka juzi ambayo inakaribia kumachua iweze kuweza kupata sehemu ya crushing. Nini nataka nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti? Mimi nataka niseme jambo moja. Swala la kilimo na kujitosheleza kwenye masuala ya msingi hasa mafuta ya kula, fertilizer, sukari ni swala la lazima. Tunawaomba waheshimiwa wabunge waiunge mkono serikali kwenye hatua tunaanza kuchukua kuanzia mwaka ujao wa fedha. Swala la pili, swala la mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili viwanda viweze kupata rasilimali lazima mkulima azalishe. Gharama za uzalishaji zikiwa kubwa, mkulima hawezi kuzalisha na hata atakachozalisha kiwanda hakitaweza kununua. Kwa hiyo ni lazima tukubali kama nchi tuanze kutoa ruzuku kwenye maeneo ya msingi, na tuwaombe waheshimiwa wabunge, serikali inachukua hatua ya kupunguza gharama za riba. Serikali itachukua hatua za kikodi kuanzia mwaka ujao wa fedha kwa ajili ya kulinda industries ambazo ni muhimu. Serikali itachukua hatua ya kutoa ruzuku kwenye mbegu za mazao ya mafuta. Tutatoa ruzuku kwenye mbolea, ije jua ije mvua. Tunawaomba mtuunge mkono kwenye hatua hizi. Tuache kushauriwa kwamba serikali haitakiwi kuintervene kwenye maeneo ya msingi. Ni lazima tu intervene. This is a small economy. Sekta yetu binafsi bado ni changa, inahitaji government intervention. Tutakapochukua government intervention, tunawaombeni mtuunge mkono kwenye masuala ya msingi ya kutoa subsidy. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo.